Kwa majina naitwa Godlisten Epifani Urasa na takriban miaka 30 nafanya hii biashara, na kila siku biashara inabadilika kutokana na dunia navyo inavyobadilika. Siku hizi, zamani ulikuwa ukitaka bidhaa mpaka usafiri kutoka hapa, labda uende Dar es Salaam, uende Mwanza, uende labda Mbeya, uende Arusha, Moshi kuchukua bidhaa. Lakini kwa sasa hivi ukiwa hapa hapa Kahama unaweza ukaipata hiyo bidhaa pasipo kusafiri, kwa maana ya kwamba dunia sasa hivi iko kidijitali zaidi. Unakuwepo Kahama, unatuma mzigo wako Dar es Salaam, unakufikia ukiwa hapa. Hali kadhalika, kutokana na mazingira hayo hayo ya biashara kuwa katika utaratibu huo wa kwamba dunia imebadilika, ina maana kwamba mtu yote anahitaji bidhaa sehemu yoyote anaweza akaipata kiurahisi. Kwa hiyo kutokana na upatikanaji wa bidhaa katika mazingira ya urahisi huo, biashara nazo zinakuwa ngumu. Sababu bidhaa ambayo mtu angetakiwa ichukue kwako, ana uwezo wa kwenda kuichukulia kwa bei ile ile pale Dar es Salaam na ikamfikia hapa Kahama. Kwa hiyo unajikuta biashara zimekuwa na ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo siku hadi siku biashara inazidi kuwa ngumu kwa sababu upatikanaji wa bidhaa sasa hivi umekuwa ni rahisi rahisi sana, na gharama zile za uendeshaji nazo siku hadi siku nazo zinaongezeka. Kwa mfano wenye mapango, wenye manyumba ya kufanyia biashara tulikopanga kwao, gharama za uendeshaji ni kubwa. Kama mnavyojua vile vile mapato nayo yameongezeka sana. Kama mnavyojua kodi nazo ni nyingi zinazodaiwa na serikali. Kwa hiyo naiomba serikali kama kuna uwezekano angalau hizi kodi wakazi adjust kidogo zikapungua ili tuweze kujikimu. Kwa kweli kodi zimekuwa ni nyingi sana zinazotuzunguka. Kwa maana kwa hiyo nadili na vitu vingi, vyakula, vinywaji, michele, ngano, yani nadili na biashara zote kwa ujumla wake. Na hizi bidhaa kuzipata, kama mnavyojua, hata maviwandani bidhaa sasa hivi zimepanda sana, na hata hasa hiki kipindi ambacho mnajua kwamba kuna hii vita inayoendelea huko Marekani na Irani, upatikanaji wa mafuta umekuwa ni changamoto. Kwa hiyo unakuta hata zile bidhaa usafirishaji wake unakuwa ni gharama kubwa. Kwa hiyo unakuta hata kwenye soko huku tunapata wakati mgumu sana wateja kuwaelewesha kuhusiana na ongezeko hili la bidhaa ambazo ni ghafla sana. Kwa hiyo ni mategemeo yetu kwamba na serikali nayo ingeweza kufanya chochote kwa maana ya kwamba gharama ya mafuta ikapungua kidogo, ili mwisho wa siku tukaweza kujikimu. Biashara zimekuwa ngumu sana kipindi hiki kutokana na mazingira hayo. Majirani zangu walionizunguka, baadhi ya vitu ambavyo ni mahitaji yao ya kila siku wanavipata kiurahisi, kwa sababu kwa maana ya kwamba vitu vingi ninakuwa navyo. Kwa hiyo wanapokuja kwenye ofisi zangu hizi wanavipata kiurahisi kuliko kwenda kusafiri kwenda mbali. Nimejitahidi kwamba baadhi ya bidhaa nyingi ambazo zinahitajika kwenye jamii iliyonizunguka ninakuwa na hivyo vitu. Kwa hiyo mtu anapokuja ofisini kwangu bidhaa zote wanazipata kiurahisi zaidi. Ningeishauri serikali kama kutakuwa na uwezekano wawekezaji wa ndani wangewezeshwa, wale wawekezaji wakubwa, kwa maana ya kwamba bidhaa nyingi zitengenezwe hapa hapa nchini, kwa maana ya kwamba zitakapokuwa zinatengenezwa hapa hapa nchini, hata upatikanaji wake na kidogo tunaweza tukazipata kwa bei kidogo ya chini. Kwa hiyo wale wafanyabiashara wakubwa ambao wana viwanda, serikali kama ilikuwa na uwezekano wa kuweza kuwawezesha ili wakapanua wigo ukawa mkubwa zaidi, wakatengeneza bidhaa hizo ambazo nyingi tunazitoa kutoka nje, wakawezeshwa zikaweza kutengenezwa hapa hapa, na maana kwamba tungeweza kuzipata kiurahisi zaidi na tungeweza kutoa huduma vizuri zaidi na kwa gharama ya chini kwa wananchi wetu.